Familia crew kama crew ipo hapa, wana jambo lao wanalifanya, na jambo gani utaenda kujua mawili matatu kupitia wao, kupitia Sadi TV online. Mambo vipi?
Poa.
Bwana Kaduli, leo tumekutana hapa kwenye Mei Yetu. Hii Mei Yetu wengi walikuwa wanajiuliza Mei Yetu ni jambo gani ambalo watu wanalifanya, hususani wamesikia kwamba comedian, lakini tumekuja hapa tumefahamu kwamba ni jambo la heri na lenye baraka. Hongereni sana.
Asante sana.
Na hili jambo kwa nini liwe kwa Lingo? Kwa sababu wengi wanajiuliza, wengi wamepita huko kwenye ndoa na sasa hivi wapo pia wanaishi na wake zao, lakini kwenye hii imekuwa kama kitu kikubwa sana kwa upande wa Lingo.
Ni kwa sababu kama ulivyosema wengi wameoa na imepita, na kwenye hapo walipooa na kapita wakawa mashabiki ama watu ambao wanatufuatilia wanatoa comment nyingi kwamba mbona mmeoa kimya kimya, mbona hivi, jamani, na sisi kama mashabiki zenu tukitaka kushiriki na kuaje nini na nini. Kwa sasa baada ya kuona hizo comment zinakuwa nyingi tukasema it's okay, basi kwenye jambo linalofuata sasa lilofuata ndo hili la Ringo.
Na wewe pia umeoa?
Mimi bado
Wewe bado? Kwa nini bado?
tukaona kwamba kwenye jambo hili linalofuata la Ringo basi tuliweke hivyo ili mashabiki zetu ambao watakuwa na mchango labda wa kutaka kuwepo pale, namna gani wanaweza wakashiriki. Tumetoa namba za simu, tumetoa na hizo njia za kuwasiliana ili kila mtu aweze kumfikia. Kwa hiyo sio kuomba, ila ni kwenye kutaka kuwa karibu pia na mashabiki zetu ama watu ambao hatuwezi kuwafikia wajue kwamba tuna jambo letu, na hata wakituona labda kwenye ofisi zao wajue bana hao wamekuja kwa jambo fulani, mtu asishtuke.
Turudi pia hapa nyuma kidogo, kulikuwa kuna mahusiano ambayo yana utata sana upande wako. Nikizungumzia hivyo, kuna mdada ambaye alikuwa anajulikana kwamba na wewe mwenyewe pia ulikana kwamba yule dada sio mtu wako na pia ile mimba sio ya kwako.
Long time. Miaka mitatu.
Muda sana. Tunakumbushia, huenda labda ilikuwa kwenye media ndio maana umekataa, lakini pembeni wewe unakubali.
I don't know, lakini vitu nadhani vilikuwa vya muda mrefu vishapita, kwa hiyo
Okay, turudi tumfahamu Dullvani. Kwa nini ni Dullvani na Dullvani ni mtu wa wapi? Watu wanataka kufahamu. Na Dullvani mpaka amekuwa Dullvani ni kupitia kazi zake au ni hizi kazi ambazo anazifanya au ni viclip ambavyo yeye anafanya?
of course kazi yangu ndo imenitambulisha mimi na ikaweza kunileta kwenye jamii. Kwa hiyo hamna kitu kingine ambacho kimenitambulisha zaidi ya kazi yangu. Yeah.
Wewe na Pili mlikutana wapi na mpaka umeingia kwenye kazi ya Kitimtim?
Mimi na Pili nadhani tulikutana baada ya kuwa na uhitaji na mimi kwenye kazi yake. Kwa hiyo unajua ukiwa na uhitaji na mtu mnatafuta mawasiliano before tukawa tufahamiane kiukweli. Kwa hiyo alipojitambulisha nikawa okay sawa. Nadhani tukafanya convincing pale, tukakutana, kukutana. Basi tulivyokutana tulikuwa siku ya kwanza tunakutana, siku ya kwanza tunaongea business, tumepatana bwana, next week tunaanza kazi. Kwa hiyo ikawaga hivyo. Kwa hiyo tulikutana kwenye njia nzuri.
Na pia turudi kwenye upande wa ile character ambayo wewe huwa sana unafanya kupitia pale. Haikuletei shida ile kwamba comment za watu zinakuwa nyingi sana, kwa nini unakuwa unavaa mavazi ya kike?
Na mwanzo ilikuwa ngumu kwa sababu mwanzo wakati ndo nilikuwa naanza sanaa yangu, kwa hiyo watu wanakuwa na ile huu nani tena? Watu wanakuwa na huu nani tena? Huyu mbona hivi? Mbona hivi? Kwa sababu wanakuwa hawajajua ni nani, umetokea wapi. Lakini sasa baadaye kazi inapoendelea, watu wanapoona kwamba kumbe huyu mchekeshaji, kumbe hii ni kazi, kumbe ni nini. Kwa hiyo baadaye of course sasa hivi mimi sioni kama watu wanatukana, labda wale ambao vichwa vibovu ambao nao wanataka trends kama wanajifanya tu hawaelewi, lakini wanakuwa wanaelewa. Yeah.
Okay, na sasa hivi Dullvani ana mpango wa kuandaa kazi zake au bado hajapanga huo mpango?
Of course, very soon. Very soon.
Kazi zako zina.
Unajua kila kitu ni mipango, huwezi kufanya kazi kwa kukurupuka au ukafanya kitu kwa sababu watu wanafanya. Mimi waga ni mtu ambaye napendaga vitu vya ubora, nisiwe mwongo. Ndio maana unaona mimi mambo yangu yani waga yanaendaga yani vizuri kwa sababu napendaga vitu vilivyonyooka kwa ubora, yani sio kubahatisha nifanye tu kwa sababu na mashabiki na watu, nikifungua YouTube au nikipeleka kitu sehemu fulani kitachukuliwa. No, huwa najali ubora, najali yani kwamba najua kitu kikiwa kikubwa basi na mimi kitanitambulisha kwa ukubwa, sikurupuki. Kwa hiyo hivyo.
Tumalizie hivi, Dully yupo kwenye mahusiano?
Yeah.
Una mtoto?
Hapana.
Kwa hiyo katika mahusiano yako tutegemee jambo la Ringo likipita linakuja la kwako.
Yeah, of course, inshallah.
Okay, asante.
Asante sana.
E bwana, hii ni Sadi TV online, usisahau kusubscribe, dondoka na comments, gonga alama ya kengele, share pia, utakuwa umetisha sana sana. E bwana, nyuma ya kamera ni Masunda OG, mtu mbadi, mtu mbaya. Chao.